Taasisi ya saratani ya Ocean Road imebaini ongezeko la wagonjwa wa saratani waliofikia 7,600 kwa mwaka huu huku asilimia 14 kati yake ikiwa ni saratani ya matiti, ambao mkoa wa Dar es Salaam umetajwa kuongoza. Mwanahabari wetu Jacqueline Silemu anayo taarifa zaidi.
Takwimu hizo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road Dr. Julius Mwaiselage amesema mkoa wa Dar es Salaam unakuwa kinara kutokana na kina mama wengi kutopenda kuzaa watoto wa kutosha, huku wengine wakishindwa kunyonyesha watoto wao kwa muda wa miaka 2 ama zaidi.
Mbalimbali, lakini moja ningesema kwa kifupi ni kutokana na labda watu kuwa na watoto wachache, kwa sababu mtu akiwa na watoto wengi vichocheo vile vinasaidia matiti yasipate vile vichocheo kwa kiwango kikubwa. Kwa moja hapo ni hiyo. Pili ni uzito, kutofanya mazoezi. Kwa hiyo mijini ndio maana kuna saratani zinakuwa ziko zaidi kuliko maeneo mengine. Lakini kuna saratani ya kibofu cha mkojo iko sana kwenye kanda ya ziwa, kwa sababu kule kichocho kiko zaidi na watu wanaugua kichocho kiwa watoto, kama kutibiwa vizuri, akija ukubwani unashangaa anapata saratani ya kibofu mkojo.
Mkurugenzi huyo pia akataja maboresho yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 5.
Tunaona jumla ya wagonjwa 35,367, na iko mwaka huu wa 18-19 jumla ya wagonjwa 64,747 wameonekana. Kuongezeka kwa wagonjwa hawa kuna sababu kubwa mbili. Moja ni kutoka kuimarika kwa huduma za saratani kiasi kwamba wagonjwa wamekuwa na imani wanafika kwenye taasisi yetu. Lakini pili, kuboresheka kwa vituo mbalimbali vya afya hata kwenye ngazi ya chini ambapo wagonjwa wanagundulika na kupewa rufaa mpaka kwenye taasisi.
Baadhi ya wagonjwa wanaendelea kupatiwa matibabu katika taasisi hiyo, wakapongeza maboresho yanayofanywa na serikali.
Toka tumeingia hiyo awamu ya 5, maboresho yako vizuri sana, mashine ziko vizuri na wagonjwa wamekuja kwa wingi sana baada ya kuona kwamba kuna matibabu yako ya bure, sio tena yale ya malipo. Kwa hiyo na wengi tukikutana na wenzetu hapa wanafurahia kabisa kwamba huduma iko vizuri kabisa.
Abubakari Hassan ni mtaalamu wa mionzi tiba katika taasisi hiyo ambaye ameelezea namna uwepo wa mashine tiba zilivyosaidia wagonjwa.
Lakini toka tumepata mashine hizi, ziko mbili, toka tumezipata mashine hizi huduma sasa, ule muda wa kusubiri wagonjwa kusubiri matibabu umekuwa ni mfupi zaidi. Lakini pia mashine hii ni ya kisasa zaidi na kimsingi ni mashine ya kwanza katika Afrika Mashariki.
Mtazamaji wa ITV, nyuma yangu ni moja ya mashine ya mionzi tiba ambayo pia ni sehemu ya maboresho ya huduma katika taasisi hii ya Ocean Road. Kutoka katika taasisi ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.